Siku ya Ijumaa, siku ya Friday ambayo Mungu ameweza kutubariki na uhai na tukaweza kuiona. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lisifiwe. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Leo hii asubuhi ya leo nikikukaribisha hapa ni Pastor Lucy Michael, nikikwambia ya kwamba tuendelee kuwa pamoja na nikikushukuru kwa sababu ninaamini hiyo wiki tumekuwa pamoja kila asubuhi, kila siku tukiendelea na kubarikiwa na neno la Mungu. Na mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuva ambaye ameendelea kutubariki sana na neno la Mungu kila asubuhi. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Na kabla mtumishi wa Mungu aweze kuendelea, ninakuomba ili tukaweze kubarikiwa na huu wimbo. Karibu.
Karibu tena mtazamaji wetu kwenye runinga yako upendayo ya Undugu. Ni tumaini langu kwamba unazidi kubarikiwa na kipindi hiki ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka kila asubuhi. Leo ni siku ya Ijumaa ambapo nadhani unazidi kuchapa kazi vizuri, na tangia Jumatatu unazidi kuchapa kazi ukielekea kuingia katika wikendi. Ni tumaini langu kwamba Mungu atazidi kukubariki na utazidi kuinuliwa kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anatujali kila wakati. Kabla hatujasoma neno la Mungu, tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru, sema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Twakushukuru ni kwa ajili ya siku asubuhi ya leo ambayo Bwana Mfalme umeifanya. Tangia tulipolala Mungu wetu hata tukaamka asubuhi, Bwana Mfalme tumekuona ukiwa Mungu. Na ndiyo Bwana tunakuomba ili ukatushikilie na ukatuongoze kwa hali zote. Wewe ni Mungu wetu na hakika hatuna mwingine ila tu ni wewe ndiye Mungu. Tunazidi kukuinua na tunazidi kusema asante ni kwa ajili ya rehema zako na nguvu zako. Zidi kubariki mtazamaji Bwana Mfalme, na zidi kumuongoza siku ya leo ili akaweze ona baraka zako na akaweze inuliwa na nguvu zako, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Tusaidie na utulinde na utuongoze kwa hali zote, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tunaomba pamoja na kuamini, amina. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Iveti ama ABC Kikambuani Milimani Iveti. Ni tumaini langu kwamba Mungu anazidi kukuinua na anazidi kuendeleza maisha yako ili kwamba ukaweze andamana naye kila wakati. Wewe uko pale nyumbani na hujaokoka na unazidi kututazama, ni tumaini langu kwamba hichi kipindi kinapoendelea utachukua hatua na Mungu atazidi kukuinua kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anatujalia kila wakati katika maisha yetu. Basi neno la Mungu tutasoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari ni ule wa 44, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Ningependa asubuhi ya leo tukaweze kuzungumzia kifungo cha maisha ama kufungwa kwa maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaweza funga mtu katika maisha. Andiko hili ambalo tumelisoma ni habari ambayo tunaelewa Yesu Kristo alikuwa kwenye huduma. Na neno la Mungu ukianzia mstari wa kwanza ukiteremka utaona habari ambayo iko pale ni ya kumuhusu Lazaro ambaye alikuwa rafiki yake Yesu Kristo. Na wakati mmoja Lazaro alikuwa mgonjwa, na Yesu akaarifiwa ya kwamba Lazaro ni mgonjwa, na wakati ukazidi kuendelea na Lazaro akafa kabla ya Yesu kufika katika ule mji. Na basi Yesu hata akagawia, wakati alisikia tu Lazaro amekufa, hakuona tu wakati ule, aliweza gawia Na hata siku nne zikapita bila Yesu kufika pale. Siku ya nne ndiye alifika. Na alipofika pale alikuta watu wakiomboleza, alikuta watu wanazidi kumiminika, na akasema sasa watu walikuwa wanalia na pengine walikuwa na huzuni, kwa sababu wana dada zake walikuwa na huzuni na walikuwa wamempoteza mpendwa wao Lazaro. Na Yesu alipofika pale akawaambia, inueni imani, mimi ndiye ufufuo. Wakamwambia, tunajua ya kwamba wewe ni ufufuo, lakini yaani hawakuweza kujua ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa ndiye ufufuo hata wakati ule. Na dada yake akaanza kumwambia, tunajua wewe utamfufua wakati wa mwisho. Lakini Yesu akamwambia, amini. Na Yesu Kristo akafika mahali akasema, nipelekeni mahali mlipomzika. Na wakati walifika pale, andiko la Mungu lasema aliagiza lile jiwe lifunguliwe ama liondolewe. Wakaanza kumwambia hata tanuka sasa, hata kuna harufu mbaya hapa. Lakini Yesu akawaambia, fungueni, litoeni lile jiwe. Na walipolitoa, sasa Yesu akafanya kazi yake. Kuna mambo ambayo unahitaji kutoa katika maisha yako ili kwamba Mungu akaweze kutenda kazi yake. Kwa sababu alipoliondoa lile jiwe, Yesu Kristo alimwita Lazaro. Kwa sababu ya kwanza aliomba, na wakati alipoomba akamaliza maombi, akamwita Lazaro. Lazaro, Lazaro, Lazaro akatoka na akafufuliwa. Hilo sio ambalo nilikuwa nataka tuongeze sana, lakini ile andiko ambalo tumelisoma hapa kwenye mstari ule wa 44 ni kwamba alipotoka yule Lazaro alikuwa amefungwa sanda, angeweza tembea vizuri, miguuni na mikononi na uso wake umefungwa leso. Kwa hivyo hakuwa na uhuru wa kuweza kutembea kwa sababu ya kifungo ambacho alikuwa amefungwa, kwa sababu alikuwa tayari ameshawekwa ile sanda na alikuwa amefunika, na akajua kwamba sasa Lazaro amekufa. Lakini Yesu aliagiza kitu kimoja, na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake, kwa sababu ile sanda angeweza tembea nayo akiwa huru. Kunaenda kuna mambo ambayo yamefungwa katika maisha yako, na yale mambo ambayo yamefungwa na wachawi na warogi yamekufanya usitembee katika safari yako kwa imani, yamekufanya usione ama usiwe na ile furaha ambayo ni ya wokovu wakati Yesu alipokuokoa. Shetani amekufunga ili usiweze tembea katika maisha yako ya huru na ufurahie yale maisha Yesu alikuumbia. Kuna mambo ambayo huenda yamefungwa katika maisha yako, pengine maisha yako yamefungwa ili usiweze kupata mafanikio na ufanisi katika maisha, kwa sababu ukitembea maadui wanakuandama, wamefunga yale maisha kwa njia za kichawi, kwa sababu hawataki uweze kufaulu. Shetani amekufunga ili usiweze kupata mafanikio katika maisha. Ushajua ya kwamba shetani hawezi kuona ama hawezi kuona umebarikiwa na afurahi, lakini Yesu alikuja kutufungua, kututoa katika lile na kutuokoa kutoka lile lindi ambalo shetani alikuwa ametuweka. Mpenzi mtazamaji, sielewi ni kitu gani ambacho kimefungwa katika maisha yako. Huenda ni mambo ya kazi ambayo yamefungwa, ama pengine unafanya kazi Na zile fedha ambazo unapata zimefungwa. Asubuhi ya leo unapotoka, hata wakati mwingine unachukua ule mshahara wako na hujui mahali unaenda, unatumia ni kama unaona ni kama umetumia vibaya. Shetani ndiye amefunga, na akifunga uenda mwenzangu ukatatizika sana. Lakini ningependa kukutia moyo, nikuambia kwamba Yesu yu karibu, muite naye ataangiza ufunguliwe. Bwana Yesu na asifiwe. Ataangiza uweze kutolewa pale na ili ukaweze kutembea ukiwa huru. Bwana Yesu na asifiwe. Huenda umefungwa na wachawi na warogi ambao hawataki uweze kuendelea mbele, hawataki kuona ule ufanisi wako, hawataki kuona ukiendelea. Wamekufungia mambo yako yote. Ukichumbia na huru anakuacha, ukichumbia na huru mnaachana. Shetani ameshafunga njia zako. Mpenzi mtazamaji, huu wakati ni wakati wa kumlilia Mungu na kuambia Mungu, Mungu nifungue, Mungu nifungue kilichofungwa ndani yangu, naomba Bwana ukanifungue. Naye Mungu ako na uwezo wa kuweza kufungua ambacho kimefungwa na shetani, kwa sababu Mungu wetu ni wa uhuru. Bwana Yesu na asifiwe. Huenda ni maadui wamekufanya, wamekufunga, hawataki utembee ukiwa na uhuru. Wale wa maadui hawana nafasi katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji, inuka na waambie Mungu, mimi nataka kutembea nikiwa huru. Naye Mungu atakufanya uweze kuendelea kuwa na huru, uweze kutembea kuwa na huru, na uweze kuona hakika akifanya mambo mema katika maisha yako. Sielewi na siwezi jua ni kitu gani ambacho kimefungwa katika maisha yako. Huenda ni boma lako limefungwa na shetani na hakuna hata kinachoendelea. Boma yako imefungwa, nyumbani kwenu kumefungwa na shetani na hamwezi ona ufanisi, hakuna chochote kinachoendelea katika ile boma. Wacha nikuambie mtazamaji wangu, kunaye Mungu ambaye anafungua watu wake. Kunaye Mungu ambaye atakuja na atafungua boma, na watoto wako watasoma, watoto wako wataendelea, na hata mume wako atapata kazi, na hata wewe utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha kulia, ondoka, simama na waambie Mungu kilichofungwa. Umefungwa na magonjwa, pengine magonjwa ndio umefungwa nayo. Ukipata ugonjwa mwezi huu, mwezi mwingine unauma na kichwa, mwezi ule mwingine ni tumbo, mwezi ule mwingine miguu. Wacha nikuambie mpendwa, umeteseka vya kutosha. Hii ndio mara yako ya mwisho sasa. Ambia Mungu akufungue. Enda miguuni mwapako, enda kwenye magoti, lilia Mungu, mwambie Mungu nifungue, na ndio maombi yangu. Asubuhi ya leo unapoamka, ambia Mungu akufungue, naye Mungu ako na uwezo wa kuweza kufungua kilichofungwa ndani ya maisha yako, na utaweza kuwa na ufanisi katika maisha yako. Bwana akubariki na akufungue, na kilichofungwa ndani ya maisha yako kikafunguliwe, na ukapate kibali cha kuweza kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuomba ni kwa ajili ya mtazamaji wetu ambaye Bwana Mfalme yuko pale analia, mambo yake yamefungwa. Bwana Mfalme, na kuomba ukayafungue katika jina la Yesu Kristo. Wacha uwepo wako ukamfunike, wacha nguvu zako zikamfunike, akaweze kupata baraka zake, na kilichofungwa ndani yake, kilichofungwa yule juu ya mzee yule, kilichofungwa ndani ya mzee yule, kilichofungwa ndani ya yule mama na hata yule dada na hata yule kijana, katika jina la Yesu ninakifungua katika jina hilo, kwa sababu jina lako ndilo jina la kipekee. Bwana, fungua watu wako, wasaidie, wafanye kutembea wakiwa huru, kwa sababu Lazaro alitembea akiwa huru kwa sababu alifunguliwa na akaweza tembea bila tatizo lolote. Hivyo basi, bariki watu wako, wasaidie. Yule aliyefungwa na magonjwa, ninamwombea ukamfungue na ukamponye, kwa sababu wewe ni Mungu. Saidia watu wako, walinde, na hata Bwana Mfalme waendapo kuingia kwenye wikendi, Bwana nawaombea baraka zako na ufanisi wako, na waweze kuona ushindi na rehema zako zikaweze kudumu katika maisha yao. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini.
Amina. Ni matumaini yangu kwamba Mungu atafungua kilichofungwa ndani yako. Mungu atakifufua tena na kitembee kikiwa huru katika jina la Yesu Kristo. Jina lako ni Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani huko milimani Iveti. Nikikuacha na neno kuwa neno litaendelea. Amina.
Basi mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu Kivuva ameweza kutuhimiza, ameweza kutuambia ya kwamba tuamini kilichofungwa Mungu anaweza kukifungua. Ni maombi yangu ya kwamba na bado ni matumaini yangu ya kwamba utaamini Mungu na kilichofungwa na binadamu, hata kama kimechukua muda gani, Mungu anaweza kukifungua. Amini tu, neno ni kuamini. Ukiamini hilo ambalo hata kama ni binadamu aliweza kufunga, hata kama ni shetani yupi aliweza kukifunga katika maisha yako, Mungu ako na uwezo na Mungu bado anaweza kukifungua. Amini na Mungu akufungulie njia zako zile ambazo shetani amejaribu kufunga, Mungu akaweze kufungua katika jina la Yesu Kristo. Basi hadi hapo kesho, mtumishi wa Mungu ambapo ataweza kuendelea tena na kutubariki. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikutakia siku njema, na siku ya kesho tupatane tena hapa hapa, naye mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva ataendelea na kutubariki na neno. Na kutakia siku njema kwa wale ambao watakuwa wanaendelea na kujiandaa kwa sababu ya ibada ya kesho, wale ambao huwa na Sabato, na watakia pia siku njema na maandalizi mema. Barikiweni.